Halo mtazamaji wa Sibuka TV, nakukaribisha siku ya leo tena. Ni muda mrefu ambapo tumeweza kuendelea kujifunza juu ya kipindi chetu kizuri cha Jifunze Biblia, na tumejifunza mambo mengi, mengine jinsi ya kutafsiri Biblia na hata mengine ni juu ya kuifahamu Biblia. Lakini mimi nilikuwa ninaendelea na pitio la Biblia toka mwanzo ili kujua Biblia tunaweza tukajifunzaje na hata kupata kuielewa. Walimu wenzangu ambao waliopita wameweza kujitahidi sana juu ya kujifunza Biblia. Basi kwa muda huu wa pekee nataka sasa nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Mwalimu Peter Janes Obala, mchungaji katika kanisa letu la EAGT Kudiembe. Kwa muda huu nikukaribishe katika kipindi chetu kizuri cha Jifunze Biblia. Tangu pale nilipoachia wafalme mbalimbali ambao nilikuwa nimetangulia kukuambia juu ya Sauli, Daudi, Suleimani, Rehoboam. Sasa siku ya leo tunataka tujifunze juu ya mfalme mwingine anaitwa Abia. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa muda huu wa pekee, mtazamaji wetu pamoja na msikilizaji katika kipindi chetu kizuri cha TV yetu ya Sibuka, kipindi ambacho ni cha kujifunza Biblia. Basi kila mmoja akaweze kusikia maneno haya na mioyoni mwao ukawafanyie hazina ya kipekee, kijenga msingi katika maisha yao. Katika Yesu Kristo wape kuelewa, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen. Mtazamaji, kama nilivyoweza kuambia siku zile za nyuma tuliweza kujifunza juu ya vitabu vya Torati, alafu tukaja vitabu vya historia, vitabu 12 kuanzia Yoshua mpaka Esther. Na katika kipindi hiki cha vitabu vya historia ndicho kipindi ambapo wafalme mbalimbali walitokea, na ndicho kipindi cha manabii, na tena ndio kipindi ambapo waliandika vitabu vya hekima, shairi. Kwa hiyo eneo hili ndio la msingi sana kulielewa, kwa sababu vitabu vingi sana vimeandikwa, vitabu kama 34 hivi katika kipindi hiki cha historia. Vitabu vitano tu vya Torati. Baada ya hivyo basi vitabu vingine vyote vinavyojaza Agano la Kale viliandikwa katika kipindi hiki cha historia ya taifa la Israeli. Nikumbushie tu dhamira mbalimbali katika vitabu hivi kabla hatujaingia habari za mfalme Abia. Mungu alikuwa na dhamira gani, kusudio gani, mtazamo gani katika moyo wake? Tunaposoma vitabu hivi vya historia, makusudi hasa ya historia ya masimulizi haya, na si masimulizi tu, lakini ziko jumbe mbalimbali. Dhamira kuu ya vitabu hivi vya historia, moja ni agano, kukumbushwa juu ya agano, mahusiano ya Mungu na watu wake. Makubaliano, mapatano lazima yazingatiwe. Na hasa manabii walitokea kuwakumbusha watu katika kipindi hiki cha matukio mbalimbali. Historia ni matukio mbalimbali ya katika mapito ya maisha, hasa kwa ajili ya taifa la Israeli. Walikuwa wanakumbushwa juu ya vitabu vya Torati, kile kitu ambacho Mungu amekisema, na hasa kitabu cha mambo ya Walawi. Na tukifuatilia masomo yaliyopita, ukifuatilia masomo yaliyopita, ukirejea, basi moja kwa moja utakuta kwamba unapata umuhimu wa vitabu vile vilivyotangulia, hasa vile vya Torati. Hasa ukisoma katika Wafalme wa Pili 17 mstari wa 13. Hebu tuweze kujikumbusha juu ya Biblia hapo. Wafalme wa Pili 17. Turejee hapo ili tuweze kwenda pamoja na somo letu, na tajifunza mambo makubwa ambayo ni ya msingi sana. Biblia inasema katika mstari ule wa 13 sura ile ya 17 Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 13 mstari ule wa 13, sura ya 17 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: pamoja na hayo Bwana akawashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa cha kila nabii na cha kila muonaji, akisema, geukeni na kuziacha njia zenu mbaya, mukazishike amri zangu na hukumu zangu, sawasawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu. Sasa sheria yote niliyowaamuru baba zenu, hapo ndio Torati, na kiini chake ni mambo ya Walawi, pamoja na sheria zingine ziko kwenye kitabu cha Kutoka na zingine ziko kwenye kitabu cha Hesabu. Kumbukumbu la Torati inarejea yote ambayo yaliyokwisha kutamkwa katika Torati. Nikawapelekea kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la msingi sana katika maisha yetu, kuweza kutambua ya kwamba Mungu anaweza. Mungu ni mkuu. Mungu huwa ana dhamira. Kwa hiyo dhamira ya kuandika vitabu hivi vya historia sio kupoteza muda, bali ni ujumbe ambao ni wa msingi sana. Na hata wakati mwingine tunaposoma katika Warumi 15 mstari ule wa 4, Warumi 15 mstari ule wa 4, Rumi 15 mstari wa 4, na wakumbusha tu watumishi wa Bwana. Warumi 15 mstari ule wa 4, Biblia inasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kikubwa kinacholengwa pale, tuweze kuwa na matumaini, tuone kilichoandikwa na kinavyotimia, tuthibitishe mambo ambayo Bwana ameyatamka yanatekelezwaje, na sisi tuweze kujifunza hapo. Pale ambapo walipokosea, basi sisi tujisaishe na twende sawasawa, na pale ambapo wamekwenda sawasawa, nasi tuweze kushikilia hapo na tuwe na baraka. Wale waliotii neno la Mungu kama jinsi Mungu alivyosema walibarikiwa, lakini wale ambao hawakutii walilaaniwa. Kwa hiyo dhamira ya kwanza ni kukumbushwa juu ya agano, mahusiano na Mungu yatekelezwe. Mungu ni mtakatifu, inatakiwa tuishi katika maisha matakatifu, tufate neno la Mungu lilivyosema. Hilo ni jambo ambalo la kwanza. La pili ni taifa la Israeli au taifa la Mungu. Dhamira ya pili ni kuona kwamba au shauku ya Mungu ni watu waokolewe. Na Mungu alitaka kutumia sana taifa la Israeli kuyageuza mataifa mengine yafate kumfata Mungu na kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu aliye hai. Na hapo ndipo tunaweza tukajifunza kwamba Biblia inasema katika Matendo ya Mitume kwamba lile kanisa, hasa Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 38, utaona kwamba kanisa la jangwani linaitwa kanisa la jangwani, lakini kanisa ambalo ni taifa la Israeli itakiwa ligeuze mataifa mengine wapate kumfata Mungu aliye hai. Sasa wao baadaye wakawa wanashawishika na miungu yao, wakafata desturi tena za kuabudu miungu mingine. Na ndio maana Mungu aliweza kujidhihirisha pia kwa wachache wachache waliokuwa wameshikilia neno la Mungu. Lakini dhamira ya Mungu ni kwamba taifa lote liwe makuhani na taifa lote wawe watumishi wa kugeuza mataifa mengine. Dhamira ya tatu ilikuwa ni kwamba mataifa mbalimbali Mungu anajali mataifa, hakujali tu taifa la Israeli, lakini anajali mataifa. Na ndio maana tunaweza tukaona kina Rahabu waliokoka, walifata, walimwamini Mungu wa Israeli na wakaingizwa katika mfumo. Kina Ruth kutoka Moabu waliweza kumjua Mungu. Kina Naaman waliweza kusimuliwa juu ya Mungu wa Israeli na wakaweza kwenda. Kipindi hicho alikuwepo Elisha na wakaponywa magonjwa yao. Kwa hiyo kuna vipindi mbalimbali vya watu ambao ni watu wa mataifa, neema ilikuwa kwao pia. Mungu anajali mataifa, lakini Mungu anajali pia matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea kama ya kunidhamisha Israeli upande wa Yuda, yaani upande ule wa kusini, wakapelekwa Babeli, wakanidhamishwa, na matukio mbalimbali ambayo Bwana alikuwa ameyalenga. Kwa hiyo tunaona tunajifunza ili kusudi tuweze kuwa na matumaini. Na nikukumbushe tu msikilizaji na mtazamaji wangu katika Sibuka TV, vitabu vya historia huonyesha maisha ya watu waliotii wakabarikiwa na maisha ya watu wasiotii wakakosa baraka, yani wakalaaniwa. Maisha ya utii yalikuwa ni kuitii Torati, kutii neno la Mungu. Kwa sasa hivi lazima utii Biblia, tii misingi ya Biblia. Kwa hiyo Torati ndio ilikuwa ni msingi katika utawala wa nyakati zote za Mungu na za uongozi, kuanzia Yoshua mpaka na wafalme wote na hata kuja mpaka Agano la Kale, ikipokelewa na Injili nne na hata na vitabu vingine vya Matendo ya Mitume na nyaraka mbalimbali zilizoandikwa. Tunaweza tukaona kwamba vitabu hivi ni vya msingi sana kuvielewa, na ndio maana nimeona kwamba niweze kuchambua baadhi ya wafalme, hasa wale wa upande wa kusini. Upande wa kusini, baada ya wafalme wale wa muungano Sauli, Daudi na Suleiman, akaja Rehoboamu. Rehoboamu hakujiunganisha na watu. Mtoto wa Rehoboamu alikuwa Abia. Kwa hiyo neno letu la siku ya leo tunataka tuangalie mambo ya kujifunza kwa mfalme huyu anayeitwa Abia. Abia ni mtoto wa Rehoboamu. Katika Nyakati wa Pili 13 mstari wa kwanza, unaweza ukasoma mpaka sura ile ya 14 mstari wa kwanza, ndio inaishia habari za Abia. Lakini Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu, mfalme Yeroboamu aliyekuwa kaskazini, akaanza Abia kutawala juu ya Yuda katika mwaka wa 18 wa Yeroboamu. Hii inatusaidia tu kuja kupata tarehe za Abia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Yeroboamu upande ule wa kaskazini, Yeroboamu wa kwanza alianza kutawala lini? Sasa mwaka wa 18 ndio Abia akawa ameanza kutawala katika Yuda upande wa kusini. Miaka mitatu akatawala huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Maaka, binti wa Urieli wa Gibea. Kulikuwa na vita kati ya Abia na Yeroboamu. Kulikuwa na vita kati ya Abia na Yeroboamu, kaskazini na kusini. Abia akapanga vita kwenye jeshi la watu hodari wa vita. Akapanga vita mwenye jeshi la watu hodari wa vita, watu wateule 400,000. Na naye Yeroboamu akapanga vita juu yake mwenye watu wateule 800,000. Kwa hiyo Abia ana maskari wateule, maskari hodari wa vita 400,000. Sasa 400,000 ni sawa sana 400,000. Lakini Yeroboamu akapanga vita juu yake mwenye watu wateule naye au walio hodari nao ni 800,000. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mara mbili ya yule. Huyu ni 800,000, yule ni 400, 400,000. Kwa hiyo Yeroboamu ana maaskari wengi zaidi.
waliokuwa waume mashujaa. Basi Abiya akasimama juu ya kilima cha Semaraimu kilichoko mlimani mwa Efraimu, akasema, nisikieni enyi Yeroboamu na Israeli wote. Je, haikuwapasa kujua ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli alimpa Daudi ufalme juu ya Israeli milele, yeye na wanawe kwa agano la chumvi, kwa agano la chumvi? Lakini Yeroboamu mwana wa Nebati, mtumwa wa Suleiman mwana wa Daudi, akainuka akamfanyia fitina bwana wake. Wakamkusanyikia watu mabaradhuri wasiofaa kitu, waliojitia nguvu juu ya Rehoboamu mwana wa Suleimani. Rehoboamu alipokuwa kijana na wa moyo mororo, asiweze kuwazuia. Hata sasa mwajidhania kuwa mtazuia ufalme wa Bwana mkononi mwa mwana wa Daudi. Nanyi mmekuwa jamii kubwa, na kwenu muna ndama za dhahabu alizowafanyia Yeroboamu kuwa miungu. Je, hamkuwafukuza makuhani wa Bwana, wana wa Haruni na Walawi, mkajifanyia makuhani kama wafanyavyo watu wa nchi nyingine? Hata yeyote ajaye hujifanya wakfu na ndama na kondoo waume saba, aweze kuwa kuhani wa hiyo isiyo miungu, isiyo miungu. Lakini sisi Bwana ndiye Mungu wetu, wala sisi hatukumwacha. Tena tunao makuhani wanaomtumikia Bwana, wana wa Haruni na Walawi kwa kazi yao, na humtolea Bwana kila asubuhi na kila jioni sadaka za kuteketezwa na fukizo la manukato. Mikate ya uonyesho pia huiweka kwa taratibu yake juu ya meza takatifu, na kinara cha taa saba, kinara cha dhahabu chenye taa zake kuwaka kila jioni, kwa maana sisi twayalinda malinzi ya Bwana, twayalinda malinzi ya Bwana Mungu wetu, bali ninyi mmemwacha. Kwa hiyo hapo tunaona jinsi ambavyo taifa la Israeli lilivyokuwa limemwacha Bwana na likawa limewekewa ndama za dhahabu kama miungu yao kuabudu katika Betheli na katika Dani. Na Israeli wakawa wameachana na Mungu ambaye alikuwa anapatikana kule Yerusalemu, mji ambao uliochaguliwa na Mungu. Tazama, Mungu yu pamoja nasi, atatutangulie na makuhani wake wenye mapanda, ili wapige sauti ya kutugutusha juu yenu, enyi wana wa Israeli. Musipigane na Bwana, musipigane na Bwana Mungu wa baba zenu, kwani hamtafanikiwa. Kwa unakuta kwamba hotuba ya Abiya inaonyesha ni mtu ambaye anayelijua neno la Mungu, anajua pia historia, anajua walikotoka, anajua jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemwahidi Daudi. Hata kama Daudi ni babu yake, lakini amemwahidi kama baba yake. Wajua watu wa zamani, mababu, mababa waliotembea tu na Mungu hawaitwi mababu, lakini wanaitwa baba kwa sababu ndio waanzilishi wa vitu hivyo, ndio watu ambao waliotangulia kuleta mambo ya neema, mambo mbalimbali ambayo Mungu anakusudia aweze kuyadhihirisha kwa taifa lake. Kwa hiyo Abiya mimi namfurahia, ni mfalme, ni kiongozi katika serikali upande wa kusini, lakini anajua neno la Mungu, anajua jinsi Mungu aliye hai, Mungu Yehova Yawe, Mungu jinsi ambavyo alivyoahidi Anawaambia, anajaribu kuwaasa ndugu zake na kuwashauri ya kwamba msipigane na Bwana, Hamtafaulu, hamtafanikiwa. Na sisi tumewaweka makuhani, tumejipanga sawa sana neno la Mungu linavyosema, kama Torati jinsi ambavyo ilivyotamka, tumejipanga hivyo hivyo, lakini msipigane na Bwana. Sasa hiyo hotuba ilianzia mstari wa 4 mpaka wa 12. Hiyo ni hotuba ya Abiya mfalme. Sasa tunaanza mstari wa 13 na kipengele kingine tuone kwamba Yeroboamu alisemaje na Abiya aliendelea kusema nini. Lakini Yeroboamu aliwazungushia waviziao kwa nyuma, basi wao wakawa mbele ya Yuda na wale waviziao nyuma yao. Na Yuda walipotazama nyuma, angalia, vita vikawa mbele yao na nyuma, wakamlilia Bwana, na makuhani wakapiga mapanda. Ndipo wakapiga kelele watu wa Yuda. Ikawa watu na Yuda walipopiga kelele, Mungu akampiga Yeroboamu na Israeli wote mbele ya Abiya na Yuda. Mbele ya Abiya na Yuda. Wana wa Israeli wakakimbia mbele ya Yuda, naye Mungu akawaua mikononi mwao. Abiya na watu wake wakawapiga mapigo makuu, hata wakaanguka wameuawa Waisraeli 500,000, 500,000 watu wateule. Kwa hiyo katika ile 800 ujue kwamba kama 500,000 imeuawa, ni 300 tu imebaki, 300,000 ambao ni 300,000. Ndivyo walivyotiishwa wana wa Israeli wakati ule, wakashinda wana wa Yuda, kwa kuwa walimtegemea Bwana Mungu wa baba zao. Abiya akamfuata Yeroboamu, akamnyang'anya miji Betheli na miji yake, na Yeshamu na miji yake, Efroni na miji yake. Wala Yeroboamu hakupata nguvu tena siku za Abiya. Kisha Bwana akampiga akafa. Akapigwa akafa. Ila Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14. Sasa haya ndio matatizo tena yanaingia. Abiya akaoa wanawake 14, akazaa wana 22, japokuwa Agano la Kale kwa kweli iliruhusiwa waoe wake wengi kwa sababu ya udhaifu wa imani, lakini sivyo Mungu alivyoanzisha hilo jambo kati ya Adamu na Hawa. Na binti 16. Na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo cha Nabii Ido. Sura 14 mstari wa kwanza unamalizia tu. Basi Abiya akalala na baba zake, wakamzika mjini mwa Daudi, akatawala Asa mwanawe mahali pake. Katika siku zake nchi ikastarehe miaka 10. Baada ya tukio la ushindi miaka 10 nchi ikastarehe. Sasa mtumishi wa Bwana, siku ya leo nataka ujifunze mambo makubwa katika maisha ya Abiya. Na niliona kwamba wafalme wale wa Yuda watupe dokezo la mambo yaliyokuwepo, na tunasoma sana kitabu cha Mambo ya Nyakati kwa sababu Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili. Nyakati wa kwanza inasimamia sana mambo yaliyoko katika Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Lakini mambo yaliyoko katika Samueli wa kwanza na Samueli wa pili yanaandikwa katika mtazamo wa mafunuo ya general ya kawaida. Maisha ya kijamii, maisha ya kawaida, mtazamo wa kibinadamu. Lakini ukija kwenye Nyakati wa kwanza Ambapo yanarudiwa yale yaliyoandikwa katika Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, basi yanaandikwa katika mtazamo wa kiroho. Na hata kama makosa yako huku sasa yanachujwa katika jicho la kiroho na moyo wa kiroho, mambo ya kiroho. Na hata kama ukiangalia makosa yale ya Sauli yanatajwa kwenye Nyakati wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 13, utaona kwamba yanatajwa pale, lakini katika Nyakati hatuoni maisha ya Sauli kwamba amepotelewa na punda, yaelezwe mambo ya kupotelewa punda, hapana. Lakini anaelezwa makosa, mambo ya kiroho ndio yanafuatiliwa katika mtazamo wa kimungu. Kwa hiyo Samueli wa kwanza na Samueli wa pili mambo yanachujwa, yanadokezwa tena, yanarudiwa tena, lakini katika mtazamo wa kiroho. Na mambo yaliyo katika Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili yanadokezwa katika Nyakati wa pili. Kwa hiyo tunaposoma hivi vitabu, hasa Nyakati wa pili sura ya 13, mambo mengi yako katika mtazamo wa kiroho zaidi au wa kimungu, hasa kwa mfalme Abia. Mfalme Abia, Abia maana yake, jina neno Abia, Yehova ni baba yangu, ni jina ambalo lina maana. Yehova ni baba yangu, Yahwe ni baba yangu, Bwana ndiye baba yangu. Linaleta matumaini sana hili jina, hata kama ni jina tu limetamkwa hapo, ukaitikia naam, ukaitikia ndio, ukaitikia na iwe hivyo, amina, ukaitikia kwa namna utakavyoitikia kwa kuthibitisha maana ya jina Abia, Yehova ni baba yangu, Bwana ni baba yangu, Yawe ni baba yangu. Yaani inaleta mahusiano kati ya wewe na baba yako, yaani ambaye ni Mungu. Yehova ndiye baba yangu. Hili jina tu lilikuwa ni ujumbe wa kumfanya aweze kusimama vizuri na Bwana amtambue Mungu wa baba yao. Na Abia alikuwa anajua neno la Mungu, lakini tutakuja tuone makosa aliyokuwa nayo Abia. Tuangalie makosa aliyokuwa nayo na kwa ndani sana. Unajua kuna watu wengine wanaokoka, lakini unakuta kujiendeleza na wokovu, kujiendeleza na vipawa vya Mungu, kuvitunza vile vipawa vya Mungu, wanashindwa kuviendeleza. Na hii ndio inakuwa ni shida. Wakati mwingine unaweza ukaanza vizuri, unaanza kwa nguvu, lakini baadaye unakuta kwamba unazoea wokovu, unazoea maisha ambayo ya kumwabudu Mungu wako na kumtumikia. Na hii inakuwa ni tatizo, unakwanguliwa polepole nguvu zako mpaka unakuja unapata anguko kubwa. Ni kama vile Samsoni ana vipawa mbalimbali, lakini hatumuoni Samsoni akijiendeleza na mambo ya Mungu, na tena anakuwa tena hana nidhamu. Hata wazazi wake ambao walikuwa ni wa kiroho, wazazi wake wakimshauri, hata kama ni wazazi wake wazazi ambao wako vizuri na neno la Mungu, sasa hawasikilizi. Na huo uzembe ndio ulifanya akatobolewa macho, akasaga ngano na akafungwa gerezani. Kwa hiyo hebu tumwangalie huyu Abia leo. Ndani yake humu kuna manabii, na ndio kipindi cha manabii pia kitatokea kipindi cha wafalme, na ndio maana vitabu hivi tukiangalia sana maisha ya wafalme hasa upande wa Yuda, tutapata picha nzima iliyokuwepo pale. Maana vitabu 34 vinatokea kuandikwa katika kipindi cha historia ya taifa la Israeli, kutoka Yoshua mpaka Esther. Kwa hiyo unaweza kukuta, au kutoka Yoshua mpaka Nehemia. Kwa sababu Esther, kitabu cha Esther kipo katikati ya Ezra sura ya 6 na sura ya 7. Ni tukio ambalo limetukia kati ya kitabu cha Ezra sura ya 6 na sura ya 7. Kwa hiyo na kitabu ambacho cha mwisho katika historia kwa tarehe zake, kwa mpangilio wa tarehe, ni kitabu cha Nehemia. Na kitabu hicho cha Nehemia ndicho ambacho pia kina habari za Malaki. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo kitabu cha Nehemia ni kitabu ambacho ni kina habari za nabii Malaki. Kwa hiyo ukifuatilia vitu hivi kwamba katika wakati wa historia ndio vitabu vya manabii vimeandikwa, manabii wakubwa na wadogo, na pia Ndipo mahali ambapo imeandikwa vitabu pia vya shairi. Sasa mtoto huyu wa Rehoboamu na Maaka ambaye alikuwa ni binti Absalom, ambaye baadaye alikuja kuwa mwabudu sanamu, akaondolewa daraja lake la umalikia katika Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 13. Huyu Maaka ni mama ambaye alikuja kamzaa Abia, lakini kipindi ambapo yeye sasa amekuwepo, hata kama mume wake amefariki, mtoto wake pia amefariki, ametawala Asa mfalme. Katika Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 13, alifanyika huyu malikia mstaafu au malikia ambaye alishapita malikia wake, alikuja akafanyika kwamba anaabudu sanamu, na kwa Asa alikuwa ni bibi yake. Kwa kweli ilibidi Asa wakati ambapo amekaa vizuri na Bwana alimuondolea lile daraja. Sasa huyu Abia alioa wanawake 14, akawa na wana wa kiume 22 kama tulivyosoma, na 16 walikuwa ni mabinti. Alikuwa ni mfalme wa tano na alikuwa ni mfalme wa pili baada ya ufalme kugawanyika. Alitawala miaka mitatu katika Yuda vizuri. Miaka mitatu katika Yuda, katawala vizuri tu. Sifa zake, alipigana na kumuua Yeroboamu, mfalme yule mwenye nguvu na muovu katika Israeli, kwa sababu yeye huyu mfalme alianzisha ibada za sanamu kuziweka katika Betheli na Dani. Lakini mambo mema aliyoyafanya, alimweleza Yeroboamu ukweli jinsi Yuda ilivyochaguliwa na Mungu. Kwa hiyo asipigane na Bwana kama jinsi tulivyoweza kuona. Unajua, unaweza ukashauriwa na unaweza ukaambiwa ukweli, ila kama moyo wako umefunikwa, umepigwa ganzi, huu moyo wako umetiwa ganzi, umekuwa kipofu, uweze ukasikia. Wewe utataka tu sifa za kutaka kufaulu, lakini badala yake unakufa we mwenyewe. Alitambua kuwa Bwana ni Mungu wao. Yaani huyu Abia alitambua kwamba Mungu ni Bwana wao, na alieleza kwa yule adui yake, Bwana wewe usifanyike adui wa Bwana tena, wewe ni taifa la Israeli, ni mwenzangu, lakini usipigane na Bwana. Mmemwacha Bwana sawa, lakini unajua uchague vita vya kupigana, usipigane mradi unapigana, mwisho vinakuletea hasara. Alimweleza ukweli Yeroboamu. Alifuata sheria za Walawi na za kutoa sadaka na hata kuwaweka Walawi katika utumishi na makuhani. Lakini pia mambo mazuri ambayo ni mema aliyokuwa ameyafanya alipokuwa hatarini, alimlilia Bwana kama Nyakati wa Pili 13 mstari 14 inavyosema. Na hii ndio mfano kwetu. Imani katika neno lake linahusiana sana. Imani katika neno lake, lazima uwe na imani katika neno lake. Alimlilia Bwana, na moja kwa moja tunaona kwamba alikuwa anajua mahali pa kukimbilia wakati hatari ikitokea. Alikuwa anajua mahali ambapo pa kwenda. Anakwenda kwa Bwana, sio kwenda kwa waganga wa kienyeji wala kwenda kwa mtu wa kawaida, hata kama ni maarufu kiasi gani, lakini unaenda kwa Bwana ambaye anaweza kukusaidia. Amekuumba, amekuwezesha. Sasa tuangalie mambo mabaya. Hakumfuata Mungu kwa ukamilifu. Tusome Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 3. Yaani hili ni tatizo. Alimfuata Mungu lakini si katika ukamilifu. Kuna mambo, maeneo ambayo alifeli Abia. Sura ile ya 15 Wafalme wa Kwanza mstari ule wa 3. Tunaweza tukaanzia mstari wa kwanza ili tupate mtiririko. Mwaka wa 18 wa mfalme Yeroboamu mwana wa Nebati, Abia akaanza kutawala juu ya Yuda. Miaka mitatu akatawala huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Maaka binti wa Absalom.
Mstari wa 3 ndio kiini chetu. Akaziendea dhambi zote za babaye, akaziendea dhambi zote za babaye. Babaye alikuwa ni Rehoboamu ambaye hakujiunganisha na watu. Akaziendea dhambi zote za babaye alizozifanya kabla yake, wala moyo wake haukuwa mkamilifu na Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi babaye. Daudi moyo wake ulikuwa kama TBS ya mioyo mingine. Yaani moyo wa Daudi ndio ulikuwa kipimo. Mtu akimtumikia Mungu anaangaliwa anatumika katika moyo gani. Yaani level ile ya moyo, level ya mioyo ya watu ambao ni wafalme ilikuwa inapimwa kupitia moyo wa Daudi. Moyo wa Daudi wa kumjua Mungu, kumpendeza Mungu. Moyo wa Daudi ulikuwa ni wa viwango katika mahusiano na Mungu. Sasa akipimwa huyu Abia anapelea, anapungua katika mizani ya moyo wa Daudi, anapungua. Mizani ya kumpenda Mungu kwa moyo wote, hali ile ya unyofu na ukamilifu wa moyo, anakuwa amepungua. Neno lake na matendo yake vinapishana, japokuwa ana maneno mazuri na pia ana matendo ya namna fulani ambayo anayapatia ni mazuri katika neno la Bwana, na hata maagizo ya Bwana anayajua, lakini si katika ukamilifu. Biblia inasema katika Mathayo 5 mstari wa 48, iweni wakamilifu kama Baba yenu alivyo mkamilifu. Viwango vya ukamilifu wa Mungu ndivyo viwango vya ukamilifu wetu viwe hivyo. Na hata je, mtu anaweza akawa mkamilifu duniani? Ndiyo, kama Ayubu alikuwa mkamilifu, alisifiwa kwamba akawa mkamilifu, mcha Mungu, mtu aliyeepukana na uovu, anapenda utakatifu, mwelekevu wa moyo mbele za Mungu. Moyo wake hajaukita katika mali, hajakita katika jamii fulani au juu ya mtu au mazingira hata ya mwili wake, lakini amekita moyo kwa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu kikubwa. Lazima uwe mkamilifu. Tunakamilishwa na Bwana, tunakamilishwa na neno la Mungu. Maana Biblia inasema hata katika Timotheo wa pili sura ya 3:16 hadi 17 inasema ya kwamba neno la pumzi ya Mungu, mafundisho ambayo ni pumzi ya Mungu, yafaa kutufundisha, yafaa kutuelekeza, kutuongoza, kutuadibisha na hata kutuonya, ili kila mtu awe mkamilifu katika kutenda kila tendo lililo jema. Awe mkamilifu. Mungu anatafuta walio wakamilifu, wakamilifu wa moyo. Na hata wakati mwingine Asa naye tutakuja tuangalie katika moyo wake alikuwa kabisa na macho saba ya Mungu, lakini mara alipokuwa ameshindwa kumtafuta Mungu katika ugonjwa wake, akatafuta waganga wa kienyeji. Basi moyo wake haukuwa mkamilifu. Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta mtu aliye mkamilifu ili ajionyeshe kwamba ni mwenye nguvu. Kwa hiyo hapa Abia tunaanza kuangalia mambo ambayo aliyo sawa aliyoyatenda ni mema, lakini mabaya. Moja, hakumfuata Mungu kwa ukamilifu. Lakini jambo la pili, hakuondoa mahali pa juu pa kuabudu miungu. Hakuondoa mahali pa juu pa kuabudu miungu. Asema akaenda akaziendea dhambi zote za babaye. Dhambi zote za babaye akaziendea. Akafanya upotofu wa dhambi zote za babaye. Unajua ukishabadilika, ndugu zangu, hata kama baba yako hajamjua Mungu vizuri, wewe na Mungu anataka mtu apatane naye kama alivyopatana na Ibrahimu, mtu peke yake. Zamani Mungu alikuwa anachukua watu kijumla jumla, lakini ilifika kipindi ambacho ni cha ahadi. Mungu anaahidiana na mtu peke yake. Na wewe Mungu anayeokoka ni mtu peke yake. Huwezi ukaokoka kijamii. Unayetubu dhambi zako, wewe umezitenda dhambi, lazima utubu peke yako. Jifunze katika hili. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo ambalo ni la msingi sana katika hotuba yake na wana wa Israeli. Hotuba yake na wana wa Israeli, Alijivunia uaminifu wa Yuda wakati yeye kwa halisi hakumfuata Mungu kikamilifu. Angalia mtumishi, matendo, tabia na uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu ni vizuri usiseme mengi kuliko maneno matupu bila vitendo vyake. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema tu fulani ni mwaminifu, fulani amefanya hivi, fulani angalia Danieli alivyojitahidi, Esther alivyojitahidi, kina Hana walivyojitahidi kuomba. Wewe je? Kama unanyosha kidole kwa wengine, kidole kimoja, vidole vitatu vinakusonga mbele pamoja na kidole gumba. Hakikisha wewe maneno yako unapo yasema kwa wengine, wewe maneno hayo uhakikishe kwamba unayatimiza. Hapa ninasema, sisemi watumishi, nasema watu wote, japokuwa kila mmoja aliyeokoka ni mtumishi kwa sababu ameitwa katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo nasema na jamii nzima, nasema na vijana, nasema na wote ambao wana uwezo wa kutambua Mungu ni nani, wokovu ni nini. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba uwe ni kiongozi, uwe ni mtu ambaye ni kijana, uwe ni baba, uwe ni mama, katika jinsia yote, uwe mkamilifu katika maneno yako, maneno yako na matendo yako visipishane. Kwa hiyo hapa ndio tunajifunza juu ya Abia. Mambo ya kujifunza, jihadhari, usijivune wakati unakosoa wengine au unakosea yale ambayo Mungu ameyasema katika neno la Mungu, au unakosoa wengine wakati wewe mwenyewe unayafanya hayo hayo. Sasa usijivune, hakikisha kwamba unaishi kikamilifu na Mungu wakati wewe pia si mwaminifu. Uaminifu ni kufanya yote ambayo yameahidiwa na ulioyaahidi mbele za Bwana. Yale uliyoyatamka unayatimiza, yanakuwa ni ahadi yako, ni nadhiri kwako. Kila unachokisema ni nadhiri, ni ahadi mbele za Mungu. Kila utakachokitenda pia ni nadhiri. Kwa hiyo hakikisha unayasema, unayaishi hayo ambayo yametokana na neno la Mungu. Ni kweli neema, kwa neema tu ya Mungu Abia alishinda na kumuua Yeroboamu. Ilikuwa ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumeweza kujifunza katika kitabu hiki ambacho ni cha msingi sana, Wafalme wa kwanza 15. Kuna habari za Abia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Utakuta kwamba kuna habari zimeandikwa hapo za Abia, lakini tunakuja kuzipata katika sura ya 13 ya Nyakati wa Pili, na tunajifunza mambo makubwa, na tunaweza tukaweka lengo letu kwamba Yehova awe baba yako kama jinsi neno Abia lilivyo. Yaani hiki ndicho kiini kikubwa kwamba Yehova ndiye awe baba yako, uhusiane naye kikamilifu, usimwache Mungu katika hali ambayo ya kawaida na isiyokuwa ya kawaida. Sasa nataka niingie kwa ndani zaidi. Nataka niingie kwa ndani zaidi. Na hapa tumeweza kujifunza mambo makubwa. Hebu tusome katika Luka 14 mstari ule wa 31 na 32. Luka 14. Nataka niingie kwa ndani kidogo kuhusiana na habari za Abia au habari ambazo tulizonazo siku ya leo kwamba Yehova ni baba yangu. Yehova ni baba yangu. Yawe ni baba yangu. Tumechukua neno Abia au jina Abia likawa ndio msingi, likawa ndio ujumbe wetu. Lakini tunamwangalia pamoja kwamba ni baba yake, ilitakiwa ajitose kweli kweli, awe mkamilifu. Watu wengine wakishaokoka hawaendelezi wokovu, hawajui jinsi ya kutunza wokovu, hawajui kutunza vipawa, hawajui kwenda na Mungu, hawajui kuvitumia na halafu kuviendeleza vipawa vya Mungu na hata kuendeleza utumishi na Mungu. Hebu tuangalie watumishi wa Bwana juu ya jambo hili. Luka 14:31 na 32, Biblia inasema hivi, Katika Luka hiyo 14 mstari wa 31 mpaka 32. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Akali mbali. Kwa hiyo hapa ni kuhakikisha kwamba unamjua adui yako, unajua jinsi ambavyo, je, una nguvu, una ubavu wa kupigana, una uwezo? Na kama una, basi unaweza ukatuma wajumbe kwamba bwana, mimi siwezi. Unatuma wajumbe kwamba mimi bwana nimesarenda. Lakini Abia kwa sababu alikuwa na sehemu ya kumjua Mungu, na alipoona kuna hatari alikimbilia kwa Bwana. Hicho ndicho kilichomsaidia. Lakini tukifuata mambo ya ukamilifu kabisa, hakuwa amekamilika, hakuwa kama moyo wa Daudi. Lakini sasa kilichomsaidia ni kule kukimbilia kwa Bwana. Hata kama alikuwa na jeshi ambalo la watu 400,000 na maadui wana 800,000, Bwana alimsaidia wakauawa 500,000, 300,000 wakakimbia ponda 500,000 wameuawa. Na Bwana akasaidia akamuua Yeroboamu, mtu aliyeshindikana, mtu ambaye alimsumbua sana Rehoboamu na kumsumbua sana na kusumbua sana katika maeneo mengine mengine. Kwa hiyo Abia akaweza kufaulu hapo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ukimtegemea Mungu, Bwana atakuwezesha. Bwana atakuwezesha. Na aliweza kusema kwa mfalme Yeroboamu, akatangaza mstari ule wa 12 kwamba ndugu yangu, sisi tuna Mungu. Mungu yuko upande wetu, kama Rumi 8:31 inavyosema, Mungu yu upande wetu. Kwa hiyo maana yake alimtahadharisha hapo wakati anapotamka yale matamko na makiri yale, kukiri vile, imani iliumbika, uwezo wa Bwana ukawa juu yake kwa sababu ya imani iliyoumbika na jinsi ambavyo alivyoweza kumwamini, hata kama hakuwa amekwenda hata kama hakuwa ni mtu ambaye amekuwa mkamilifu, lakini tunajaribu kuona mambo mazuri aliyoyasimamia na Roho wa Mungu alipoweza kupata upenyo, hasa wakati ambapo amejituni vizuri, Abia akawa na imani katika Mungu wa maagano. Katika lugha nyingine ya Kiingereza anasema Abijah had his faith in God, in God of the covenant who always keeps his promise. Yani Mungu ambaye huwa anatunza agano, yani ambaye kila wakati anatunza agano. Kwa hiyo tunaona kwamba alikimbilia kwake, moyo wake ukarandana naye, akajaa imani na maombi yake yalivyokuwa, hotuba yake aliyoifanya. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimekaa sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unamrudia Mungu wako, unakwenda pamoja na Mungu wako. Siri kubwa ya ushindi ni kumrudia Mungu wako, ni kumkimbilia Mungu wako. Pale ambapo uko dhaifu, siku unamkimbilia Mungu wako, basi kila kitu Bwana anakifanya upya na unashindiwa. Hata na adui alikuwa ana uwezo mkubwa, Bwana anakupa neema kabisa. Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV, siku ya leo tumeweza kujifunza namna gani huyu Yehova Mungu Yawe aweza kuwa baba yako wa mahusiano na kukumbuka agano. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unajirudi kwa Bwana, hata kama hukutembea vizuri, kama utalikiri neno la Mungu utakwenda vizuri, utaona jinsi ambavyo Mungu anakurudia, Mungu anakufanyia ushindi, na Mungu anapukutisha kabisa vitu visivyofaa vya udhaifu, anaviondoa kama alivyoondoa kwa Abia, na Mungu akawa amemsaidia na Abia mwisho wake ukawe mzuri.
Baba Mtakatifu, nakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji wetu wa Sibuka siku ya leo. Tumejifunza namna ya kuwa wakamilifu katika mioyo yetu kama moyo wa Daudi ulivyokuwa, na hata wakati mwingine tunapopungua, basi Mungu wa Israeli ukaweze kutukamilisha pale ambapo tunapojituni upya, tunapojirudi upya katika neno lako na kulikiri na kukiri maagano na mahusiano tulionayo kwako Mungu, ukaweze kumsaidia kila mmoja katika maisha yake na mapito aliyonayo, hata kama amepita mapito mazito ambayo ni ya kudharauliwa na ya kubezwa na ya kukanyagwa, lakini Mungu wa Israeli, hata kama ana maadui, ana maadui zaidi, lakini Mungu wa Ibrahimu na Isaka, kama ulivyomshindia Abia, utamshindia pia. Na Mungu wa Ibrahimu utajitukuza kwa sababu utakuwa upande wake, kwa sababu amerudi upande wako, amekuwa na imani, amekuwa ni mtu ambaye moyoni ameweza kukukaribisha. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uweza wako, katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, amen. Kwa hiyo endelea kujifunza Biblia, endelea kukiangalia hiki kipindi na kukitazama vizuri na kujifunza ndani yake, halafu yaishi. Mungu atazidi kukusaidia na tutaonana siku nyingine tena. Naitwa Peter Janes Obala na pia niko hapa Chalinze. Ukifika hapa Chalinze basi unaweza tukaabudu pamoja katika ibada zetu kanisa la EAGT Kudiembe. Na namba zangu za simu kama utakuwa na shida yoyote ile, namba zangu za simu nazitamka 0754 0754 760 923. Unaweza ukazitazama zinavyopita katika skrini hiyo, unaweza ukazitumia 0754 760 923. Kuna wakati tena tutaonana. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike. Uwe Abia ambaye ni mkamilifu katika moyo na usiwe Abia ambaye ni mdhaifu. Lakini tunajifunza kwa Abia, hata kama alikosea mwanzoni mwanzoni akawa anaambatana na dhambi zile za baba yake, lakini huku mwishoni aliamua kuziacha. Hakuamua kurudi katika mizimu ya baba yake wala miungu ya baba yake. Yeye aliweza kumkumbuka Yehova, na kweli Yehova ni baba yake. Mungu akubariki. Yehova we baba yako, we na mahusiano na Mungu kikamilifu. Amen.
EAGT